Jambo Tanzania, ikiwa ni tarehe 21 ya mwezi Aprili mwaka 2026. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele chake cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Hapa tutapata wasaa wa kuangazia na kupitia vichwa vilivyochapwa kwa wino wa kukozwa katika magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Kwa kwanza tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uwezeshaji vijana washika kasi, wakopeshwa mabilioni, benki yao yaja, bunge laelezwa hoja 8 zenye mahitaji yao. Undani wa taarifa hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na Samia atoa maagizo sherehe za Muungano, ikiwa ni katika ukurasa ule wa tatu, undani wa taarifa hii unapatikana. Na Ulega awajibu majirani, ataka Watanzania watembee kifua mbele. Mtandao wa barabara asema miradi yote barabara madaraja itakamilishwa. Katika ukurasa wa 7 kuna undani wa taarifa hii. Na tukitupia macho katika kurasa za nyuma za gazeti hili, katika ukurasa wa michezo, Tanzania mwenyeji wa Miss World 2027 ni katika ukurasa wa 22 ambapo taarifa hii itakuwa inapatikana. Na Arteta hajakata tamaa ubingwa England, ukurasa wa 22 pia una undani wa taarifa hii. Na kuangazia tena gazeti jingine lililopo hapa, Nipashe Mwanga wa Jamii, wenyewe wameandika wakazi walia fidia kiduchu, baadhi waliolipisha miradi ya serikali wagomea fidia ya milioni 5. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Wapinga kuhamishwa Sinza kupisha nyumba za ghorofa, mpango wa miaka 20 wazua mvutano, wananchi wakikataa kutia saini orodha ya mahudhurio. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na ripoti ya LHRC, haki 5 kuu zilizoumizwa 2025 imo ya kuabudu. Ni haki zipi hizo? Zipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangazia kurasa za michezo za gazeti hili, Yanga yaitaka Simba Sports Club katika fainali ya kombe la Muungano, Mudathir afungiwa faini bala za tawara. Gazeti la Nipashe kwenye kurasa zake za michezo linaangazia undani wa taarifa hii. Na Mpanzu afunga bao la dhahabu Barca. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti la Nipashe siku ya leo. Na tukisonga mbele kwa kuangazia gazeti jingine ambalo ni Majira, gazeti huru la kila siku, wenyewe wameandika Ulega ajibu mapigo kiaina kuhusu madai ya majirani, asisitiza Tanzania ina mtandao mkubwa zaidi wa barabara kulinganisha na nchi jirani, ataka Watanzania kutembea kifua mbele. Katika ukurasa wa pili, katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna undani wa taarifa hiyo. Waziri Ndejembi aipongeza REA, yenyewe yaahidi makubwa. Ni katika ukurasa wa 4 utakutana na makubwa yaliyoahidiwa na REA katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na fedha za sherehe ya Muungano kukarabati barabara, ni fedha za Muungano za mwaka huu zitatumika kukarabati barabara. Katika ukurasa wa 4 kunao undani wa taarifa hii. Na gazeti la Majira katika kurasa zake za michezo, Tanzania rasmi mwenyeji Miss World 2027 na kufanyika kwa muda wa siku 28, fursa nyingi kupatikana. Gazeti hili la ukurasa wake wa 24 una undani wa taarifa hii. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Mudathir Yahya kuikosa Kariakoo Derby, mechi ya watani wa jadi itakayochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tunaendelea kutupia macho magazeti mengine yaliyopo hapa. Gazeti la Uhuru ukweli daima wenyewe ameandika miaka 62 ya Muungano, Rais Samia abadili matumizi ya fedha. Ni undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Neema yaja mikakati hadharani kuinua vijana. Habari hii inapatikana pia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Na maajabu ya DP World siku 730 bandari ya Dar. Ni maajabu gani haya? Utayakuta katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Na kurasa za michezo za gazeti hili wenyewe wameandika Miss World kuipaisha Tanzania. Kocha Serengeti Girls furaha tupu, ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na Mudathir kuikosa Simba Sports Club. Mudathir ataukosa mtanange huo kufuatia jana kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB kumfungia kucheza mechi tatu na faini. Kwa undani wa taarifa hii upo katika gazeti hili. Tukisonga mbele, tunaangazia tena gazeti la Mwananchi, wenyewe wameandika utitiri masharti ya mikopo kwa vijana watikisa bunge, shilingi bilioni 35.9 kiasi cha fedha kilichoombwa na Wizara ya Maendeleo ya Vijana kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu kwa mwaka wa fedha wa 2026/27. Habari kamili utaipata katika gazeti katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na vigogo kiini cha tatizo Kariakoo watajwa kumiliki majengo, rushwa yahusishwa ukiukwaji wa sheria. Ni rushwa ipi? Undani wa taarifa hii upo katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Na teknolojia mpya kudhibiti mbu kuanza kutumika. Ni teknolojia ipi? Utaijua utakaposoma gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa tatu, kunayo undani wa taarifa hii. Na kwa kuhitimisha, Mwanaspoti wenyewe wameandika kilichoiua Simba Sports Club. Kujua kilichoiua ni kitu kipi kipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Wameandika pia Pedro ajiripua zigo la Mudathir akiikosa Kariakoo Derby. Pia taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Latricia Ayan alivyoibuka Miss World Tanzania. Ni kwa aina gani mlimbwende huyu ameibuka mshindi wa Miss World 2026 iliyofanyika hapa nchini Tanzania? Undani wa taarifa hii unapatikana katika gazeti la Mwanaspoti Tanzania. Mpaka hapo tunahitimisha yasemavyo magazeti katika kipengele cha kwanza cha Mlimani Leo Asubuhi, na langu jina ni Alphonse Kaji. Nikushukuru wewe uliyekuwa unaendelea kuitazama Mlimani TV na usiache kufuatilia vipindi vinavyoendelea.